Naomba nikwambie kitu kimoja ndugu yangu ambacho kijui. Kwa huyo mwanamke umeingia wrong decision. Umekosea. Huyo mwanamke ni mwanamke wangu mimi. Na usimwone hivyo, nimemkuta akiwa mweusi kama Black Bahati. Nimetumia gharama zangu kumfanya mpaka amefikia hivyo. Sasa nyinyi mmekuja kumwona binti kishapendeza kanona kama Nzagamba. Sasa mnafika mnataka kuleta pesa zenu, na hapo alipo kwa taifa yako ana mimba yangu, alenanda yane ni mama watoto wangu ajaye, na nina malengo naye. Kaa mbali na mwanamke wangu. Wanawake ni wengi sana hapa kijijini, tafuta mwanamke mwingine na sio White Maria wangu.
Yeah, mama kisiki, yeah.
Feti huyu huyu ana mimba yako. Ni sawa, lakini nashukuru kwa taarifa, kwa sababu hatukulifahamu mwanzo. Na kingine, kama unavyojua, mimi ni kijana mstaarabu sana kwenye hiki kijiji, na ndo maana sikumfuata Feti. Nilitumia heshima na hekima zangu nilizonazo kumtuma mshenga na kwenda nyumbani kwao. Na hisi labda ningemfuata nikamtongoza kama nyinyi mnavyotumia vijana wengine, labda angeniambia, lakini hamna shida. Lakini nikwambie, sijashiriki naye kitu chochote Feti. Na kingine nishukuru kwa kunipa taarifa bado mapema. Hapa ngoja nikakae na mshenga wangu tujue namna gani tunafanya ili tuweze kukusaidia. Na kingine ni kuache wewe na Feti muendelee na maisha yenu. Naomba unisamehe kwa hilo.
Tumia common sense. The lot of woman.
Kijana amekikwaa kisiki chonye jamani, kupenda penda kweli kubaya, sijui atafanywa ni.
Mwenyekiti, Wasukuma wanasema first of all, ingependa unisamehe. Leo sijanywa kabisa hii. Sijanywa mimi. Ila nimebusi kidogo tu. Umagango huyu utafuta hapo. Bwana nimekutana naye huko mapolini kule anaandaanza tu. Nikasema huyu Msukuma vipi huyu? Afu atembea karoboshi. Nikamwambia wewe njoo utalambua maziwa wewe. Usio kulambulwa. Nikamwambia basi na shida. Tatizo wako nini? Akaniambia bwana mimi mgeni. Wazungu wanasema ndingenium. Nikamwambia no problem madam. Let me be nikupeleke kwa nani? Kwa mwenyekiti. Sasa yeye mwenyewe atamaliza everything. Karibu.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Mwadela Mayo.
Mwadela baba, karibu.
Asante. Mambo. Shemeji, samani. Bwana Kisofa nimemkuta?
Hapana, katoka.
Aya. Sio mbaya. Shemeji, nimekuja na shida kuku hizo mbili. Shida ya kwanza, nauza shamba langu. Na shida ya pili, nauza magunia yangu ya mpunga.
Kuhusu shamba, sidhani kama itawezekana. Maana kuna shamba moja tumenunua hapo chini limeshazua mgogoro. Ila kuhusu mpunga haina shida, tutanunua tu shamba.
Basa.
Karibu kijana.
Asante mwenyekiti. Mimi ni mgeni katika kijiji hichi. Nimetokea Nyarugusu. Lengo la kufika humu namtafuta ndugu yangu. Lakini kwa jinsi nilivyomtafuta sana, nikakutana na ndugu yangu hapa. Akawa amenielekeza taratibu za kijiji hichi na kunileta hapa. Ndio maana nimefika hapa. Lakini sijatembea hivi. Niko na picha yake. Labda unaweza kumfahamu mwenyekiti.
Nipatie picha yake.
Karibu sana. Nikupokee. Karibu ndani.
Basi shemeji, nisikupotezee muda na wakati. Mimi acha niondoke.
Nirudi nilikotoka, lakini akija bwana Kisofa naomba mpe taarifa hizi kwamba hii milonjo iliyokuja hapa imekuja na shida kuku hizo mbili. Mfikie taarifa. Na sidhani kama kwa sehemu nyingine ya kwenda. Na wategemea ninyi ndio mnipe msaada.
Wala hamna shida shemu. Karibu.
Asante. Kuwa na siku njema.
Na
Umesema upoje naye huyu kijana?
Huyo ni dada yangu, lakini tumechangia baba, na hiyo picha alinipatia baba kabla ya kufariki. Ndiyo maana nimekuja nayo huku kwa ajili ya kumtafuta ndugu yangu.
Huyu binti namfahamu na ni mmoja ya wakazi wa hapa kijijini kwangu. Kijana,
Abe. Samahani basi.
inabidi uchukuane na huyu kijana ambaye ni mgeni, mwende moja kwa moja kwa Bwana Mkuza.
Hodi. Hodi.
karibu. Karibu.
Nimemwijia mke wangu.
Bwana Mkuza, mke wako? Kwani mkeo anaishi hapa?
Narudia mara ya pili. Nimemwijia mke wangu.
Bwana Mkuza, hapa mkeo hayupo.
Alo, alifunga mageshi. Ida, haina shida basi nitampeleka.
Utampeleka pale na kumtambulisha huyu ni mgeni, amekuja kumtafuta ndugu yake na si mwingine ni mke mkubwa wa Bwana Mkuza. Nadhani atakapofika pale msaada wake itakuwa umefanikiwa.
Lakini hamna shida, mimi mwenyewe najikubali. Uongo. Napiga hivi na kupiga ngumi mbili, baadaye ukizikumbuka unazikwepa. Ziko wapi hizo? Yasio wewe. Uongo. Hebu tuanze.
Wa kijana.
Aya. Shasahau chai. Kumbe ni huku bwana.
Ah! Huo ndo utaratibu gani huu? Sasa hivi unazama mpaka kwenye kaya. Ah? Alafu umekuja katika kaya ya mwamba. Ah? Msalamu mwenyewe umekuja katika kaya yangu. Vipi? Tatizo nini? Mpaka unataka kumpiga mke wangu. Ah?
Huyu mke wako amemhifadhi mke wangu mimi hapa kwako.
Mkuza, habari yako bwana?
Nzuri tu Kazungu.
Unaelekea wapi? Kwa maana wewe sio kawaida yako kutembea tembea humu, ni muda wa kutulia tuli tuli. Unaelekea wapi ndugu yangu?
Ni kweli kabisa. Sina kawaida ya kuzurura zurura humu mtaani kama mbwa. Kuna mtu namtafuta.
Bila shaka atakuwa ni mkeo, na kama ni mkeo yuko pale kwa bwana Kisofa, bwana Kijicho, Sniper, nimemwona pale.
Sawa. Mimi nilikuwa simtafuti mke wangu kama wewe unavyodhani. Nilikuwa naenda pale hivi kwa Bwana James kwa sababu kuna mbegu za mahindi nilikuwa nahitaji aniuzie.
Yaani mke wangu mimi kama hifadhi mke wako wewe hapa kwangu? Eti mama watoto yumo huyu. Anachosema cha kweli kwamba mkeo yumo. Ah? Ongea bora jibofya bofya hapo kama unaangalia papai. Yumo.
Unaweza kuniambia huyu mwanaume nani? Ni mimi, ni wewe? Sasa hivi unavaa uhusika mwanaume kabisa. Unabeba madaraka yangu mimi, unabeba uwezo wangu mimi, unachukua unaweka kwako wewe, unafanya unachokitaka, si ndio? Tumefanana vimo eh? Si ndio? Tunaonana haya sasa, tunaangalia usoni. Niangalie, nikusute mpaka yaisha hapa. Nani kakwambia umchukue mke wa watu? Je, angefanya fujo? Je, nisingetokea? Je, kijumba kingechoma moto? Au ulikuwa unataka kufanya nini?
Wake zangu, nimewaita hapa kwa ajili ya kuwatambulisha huyu ambaye mnamuona yuko miongoni mwenu. Huyu atakuwa pamoja nanyi katika ndoa yangu, nikimaanisha kwamba kama ulikuwepo bi mkubwa, bi mdogo na bi mdogo, nimeongeza tena mwingine wanne. Kwa hiyo mnatakiwa kumtambua kama mke mwenzenu kuanzia hivi. Muhakikishe kwamba mnaishi naye kwenye usawa kama ambavyo mlikuwa mnaishi nyinyi. Muishi naye kwa furaha kama mlivyokuwa mnaishi nyinyi, na taratibu zote ambazo nyinyi mnazijua mnapaswa kumuongoza ili naye azitambue. Kwa hiyo kuanzia hivi mjitambue mpo wanne. Sijui mmenielewa?
Tumekuelewa mume wa ndoa yetu, na tunafurahi kwa kutuongezea mwenzetu.
Mume wangu, kwanza naomba unisamehe. Yule ni rafiki yangu na anapata shida sana kwenye ndoa yake. Alikuja hapa ili nimsaidie, anataka kutoka kwenda mjini.
Wewe umekuwa kungwi eh? Ha? Umekuwa mama kulea vijana sasa. Marafiki unawaleta nyumbani. Eh? Sawa. Jage lolo. Nikakamua makofi sasa.
Mke wangu, nawe watambue wenzio, na ukijijua uko miongoni mwao kwenye ndoa moja, mume wenu ni mimi. Kwa hiyo utaambatana na wenzio na utaishi nao kama walikuwa wanavyoishi wao kabla yako. Muhakikishe mnaishi kwa uzuri na kwa kupendana. Sawa?
Nimekuelewa mume wa ndoa yetu.
Na usiku wa leo tutafanya tambiko kama tunavyofanyaga, na huyu mwenzenu mumuandae kuanzia hivi kwa ajili ya hilo tambiko, na dhumuni la kufanya hili tambiko ili naye aweze kulijua. Kwa hiyo kuanzia hivi mwende mkamwandae. Sijui mmenielewa?
Sawa mume wa ndoa yetu.
Sawa, mnaweza kwenda.
Natamani nitoroke na kurudi Dar es Salaam, lakini najaribu kujiuliza nitatoroka vipi hapa, ikiwa kwa mara ya kwanza nimejaribu kutoroka imeshindikana, mpaka wameninyoa kipara. Nisije nikajaribu tena kutaka kutoroka wakaniua. Bora niwe mjinga tu, maana kama maji kuyavulia nguo nishayavulia, inabidi niyaoge. Nimetaka mwenyewe kuja huku. Ningekaa Dar es Salaam saizi aka naiba tenga zangu za nyanya tu pale stilio sokoni aka, lakini huku nimeingia katika kifungo ambacho hata sikijui hiki kifungo nani anakifunga nani anakifungua, haki ya Mungu. Kijiji kidogo lakini kina mambo makubwa sana. Mungu nilinde mie, Nipe mawazo ya nini nifanye niweze kutoka katika hiki kijiji. Ngoja nikakae pale. Inawezekana Mungu akanisaidia mawazo.
Mke mkubwa wa ndoa yetu, nimemleta Musa.
Musa, leo usifanye usafi kwenye kile chumba cha vile viumbe.
Atafanya nani usafi tofauti na mimi?
Atafanya yule kijana mgeni. Sasa nenda kamwambie.
Sawa.
Wewe tena. Haya. Imekuwaje mpaka unanifuata huku? Kumbukumbu yangu tulikutana njiani wewe. Ukasema huko hakuna njia. Kama ulinitilia kisilili vile. Na kweli kukaa hakuna njia. Mpaka imepelekea mimi nimenyolewa kipara, nimekuwa kama wewe, solo fame. Nini tena? Umefuata nini hapa?
Haina haja ya kuniuliza kwa nini nimefika hapa, aliyakuwa hata mimi ninaishi hapa hapa.
Kipara unaishi hapa?
Ninakuua wewe.
Nakuita kipara kama mimi sina kipara. Kipara mwenye nywele moja unaishi hapa?
Nadhani unamfahamu mke mkubwa wa mwenyekiti. Umekiona hicho chumba? Inabidi ukifanyie usafi hicho chumba.
Umelogwa we. Nimekaa hapa kwa kukaza tu, lakini chumba hiki kinatoa harufu kweli kweli. Si unanielewa vizuri? Nahofia kukaa pale karibu na mlangoni kwa sababu lile zee limepumzika humu ndani. Ndio maana naogopa kukaa pale mlangoni. Nimekuja kukaa huko kwenye chumba kidogo dogo. Lakini harufu ya hapa kama vingunguti pale panapochinjwa ng'ombe. Nimekaza tu. Leo nikafanya usafi mimi humo. Wewe kama ulikuwa unakaa hapa kwa nini umeshindwa kufanya usafi? Mpaka mimi nisubiri na kuja mie tena mkwe katika hii familia. Mnifanyisha kazi ya kusafisha chumba mie? Mijeuri aliyekutuma mwambie hivi kakataa.
Kama ukikataa kufanya usafi utapokea adhabu kubwa sana. Sasa basi, nachokushauri fanya usafi katika hichi chumba.
Adhabu? Acha tu niwe mjinga, nikijifanya najua sana hapa nitakufa. Ngoja niangalie kwanza uzito wa chumba. Kina uchafu wa kiasi gani? Kikiwa kichafu sana sisafishi. Kikiwa kina uchafu ule wa kuvuta tu pia umeondoka, nitasafisha.
Yeah, mama kisiki, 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 yeah, mama kisiki. Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima Apokei anaitupa, utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho, amekosa hekima kama sio mtu mzima. Ah, oh, kisikie, kisikie.